Uhalisia ndio umo umo. Basi mshikaji wangu, baada ya ile full ile laana, washikaji zetu ambao ni watengwa wakongwe kabisa wa mchongo mzima wa hip hop, time yapo amekuja na mchongo mzima wa full ile baraka. Mshikaji wangu, mimi nafikiri kwamba ndio album ambao washikaji time hapa hii tunasubiri ile mbaya, alafu kwamba big time kwa washikaji wote ambao wameonyesha love katika ile swala, yani kwamba time hapa hii ukipita katika mitandao ya kijamii utaona miongoni mwa wana ambao ni artists, lakini pia wao watu maarufu katika engo tofauti tofauti bana, wakiwa wakizungumzia poa sana katika hii engo nzima ambao naizungumzia watengwa. Mtu kama nikimzungumzia kama mshikaji wetu Joh Makini, maana ambaye pia kuna clip ambayo tulimuona pia akiwa anazungumzia mahusiano yake kati ya yeye na watengwa, lakini pia mzee wetu Chaba, big time sana kwa yake. Lakini pia sasa nimeona G nako G Warawara, ndio maana ambaye pia amezungumzia huu mswala kama bwana, ili swala ya yeye na watengwa bwana, yani kwamba ule ukaribu wao ni kitu ambacho way back, yani kwamba yani toka kipindi hicho hapo. Of course kwamba brother mkubwa wetu basi nikimzungumzia Adamu mwenyewe Mchomvu, ndio maana ambaye pia ameshare basi na sisi story ambayo inamuhusu watengwa, yani kwamba kuna baadhi ya watu maarufu kwa maarufu kadhaa kadhaa, hata mimi binafsi nimeona ndio wana ambao wakawa wanajaribu kuonyesha mchongo. Sasa hiyo ndio story mob in town, mshikaji wangu. Mimi nafikiri kwamba tu stay tuned, alafu kwamba full ile baraka ikisogea inakuwa ni noma sana, big time sana katika hii story namba moja ambayo inatokea hapa Achuga.